Mtazamaji, tuko hapa, ukiangalia nyuma yangu hapa ni mlima mkubwa kabisa ambao ndio mradi wenyewe wa chuma cha Liganga na Mchuchuma ambao miaka mingi imepita, marais tofauti wamepita wakiutaja mradi huu kama kitovu cha uchumi wa taifa la Tanzania pindi tu utakapoanza kutekelezwa. Tuko hapa na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Selemani Jafo ambaye tumepanda kwa takriban kilomita kama 3 hivi mpaka kufikia mlima huu hapa ambao unaona nyuma yangu hapa.
Hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitoa takriban shilingi bilioni 15.4 ulipaji wa fidia kwa watu wa mradi wa Mchuchuma na Liganga. Na bahati nzuri sasa hivi tunaenda katika mchakato wa mwisho kuhakikisha kwamba sasa uchimbaji wa chuma unafanyika nchini mwetu. Timu ya wataalamu wetu iko uwandani hivi sasa, wanamaliza masuala ya majadiliano ya mwisho. Mwisho wa siku ni kwamba uwekezaji huu sasa wa uzalishaji wa chuma uweze kufanyika. Tufahamu kwamba uzalishaji wa chuma ni msingi mkubwa wa viwanda vyote Tanzania na ujenzi wa uchumi. Tunafahamu ujenzi wa madaraja, ujenzi wa reli, ujenzi wa majengo wote unategemea swala zima la upatikanaji wa chuma. Viwanda vyetu sasa hivi tunatumia scrap metals. Sasa upatikanaji wa chuma cha hapa utasaidia sana ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Imani yangu kwamba Watanzania wote tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha rasilimali hii kubwa kama dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan ilivyojipanga kuhakikisha tunasonga mbele.
Huu ndio mlima wenye chuma ambacho Watanzania wote imekuwa ni ndoto yao ya matumaini ya kwamba ipo siku itafanya mapinduzi ya viwanda kwenye taifa hili. Hivyo nikiwa kama mkuu wa wilaya, swala la kwanza ni kwamba kupitia uwekezaji unaofanyika hapa, iko asilimia ambayo itakuwa inaenda kwenye halmashauri yetu ambayo itakuwa inawezesha wananchi wa wilaya ya Ludewa. Lakini pia ziko ajira za moja kwa moja zitapatikana kwenye wilaya yetu ya Ludewa, ambapo wananchi wa Ludewa watanufaika pamoja na Watanzania wote.
Lakini pia mradi huu unahusisha mgodi wa chuma, mgodi ambao utazalisha chuma tani milioni 2.9 kwa mwaka. Kwa hiyo kutokana na huu mradi wa chuma tutaweza kuunlock, tutaweza kufungua viwanda vingi ambapo kwa sasa nchi ina import karibu 90% ya chuma. Kwa hiyo kwa kutumia mradi huu tutapunguza zile gharama zote za fedha za kigeni ambazo tumekuwa tukitumia kwa ajili ya kuagizia chuma nchi za nje.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, dhamira yake wananchi wa Ludewa wanaiona, na kitendo cha kulipa fidia ya bilioni 15.4 ilikuwa ni kiashiria tosha kwamba serikali sasa imedhamiria miradi ianze. Hapa tutakwenda kubadili kabisa uchumi wa nchi yetu. Pato la taifa litaenda kubadilika. Tunapozungumzia bei ya titanium ni karibia mara 16 ya bei ya chuma chenyewe. Kwa hiyo maana yake ile titanium ikienda kutenganishwa na chuma ikauzwa peke yake, nchi yetu itapata mapato mengi sana. Lakini chuma chenyewe ndio msingi wa viwanda.
Hii imekuwa ni hadithi ya miaka mingi, lakini kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kweli kabisa anakwenda kutekeleza ilani ya uchaguzi kwa namna ambavyo tulikuwa tumemtuma na tumemwagiza kutokana na hiyo ilani.
Kwamba na Comrade Stanley Kolimba.